Tunashukuru.
Simba ambayo mlikuwa mnaililia, mnaandamana, mnasema hiki, umeiona inarudi?
Yes, of course imeanza kujongea mara pake. Ukiona kuanzia game ya kwanza ya Jwaneng Galaxy, game ya Wydad Casablanca na game hii ya tatu ambayo inakasimiwa au inasimamiwa na mwalimu Benchikha pamoja benchi lake la ufundi, unaona wao kuna kitu kimeongezeka kwenye maeneo mengi, kwenye idara ya kiungo, kwenye idara ya defensive, then pia kwenye eneo la ushambuliaji kuna makosa madogo madogo ambayo tunatakiwa turekebishe ili tuweze kupata magoli mengi as much as we can. Unajua, unamwona Moses Phiri concentration leo alikuwa haipo kwenye game, alikuwa ni off game, alikuwa hana concentration ya kutosha na chance nyingi ambazo ameweza kuzipata ameweza kushindwa kuziconvert kwenda kwenye goli. Moses Phiri unaona alikuwa akai kwenye eneo lake ambalo natural, alikuwa anaenda on off possession, maana yake anasogea deep kuja chini kwa namba 10 ambako kiuhalisia sio namba yake. Kwa mfumo ambao Robertinho ametengeneza leo wa 4-2-3-1, yeye lazima akae kwenye eneo la mwisho.
Sio Robertinho bwana, Benchikha.
Okay, Benchikha. Benchikha leo ilikuwa lazima akae kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji. Yeye anarudi chini kama kuja deep kama namba 10. Unajua kiuhalisia Moses Phiri namba 10, unajua side 10. Eneo ambalo amepangwa leo kama namba 9 central, alikuwa na anakosa utulivu kwenye eneo la mbele, anarudi chini kuja kufuata mipira, unanielewa? Kitu ambacho kinapelekea watu waweze wakipeleka mipira pale wanamkuta mtu hayupo, maana yake mpira inakuwa ni empty na inapotea. Lakini wao tumecheza vizuri, mwalimu Benchikha ameweza kung'amua hayo makosa na kuwafanyia kazi na hatimaye tumeweza kupata goli tatu. Tunamshukuru Mungu, moja la penati Sadio Kanouté, then tukaweza kupata goli la tatu la John Raphael Bocco, Johnny Johnny yes papa, leo atupa flag goli tatu, tumefly wana Simba. Hii mechi ilikuwa tunaitumia kama mazoezi, kama chachu kuelekea mechi yetu ya Wydad Casablanca kesho kutwa dhidi ya CAF Champions League group stage kuelekea robo finali ya CAF Champions. Tunashukuru Mungu.
Mechi itaonekana ni ngumu sana kwa siku ya Jumanne, kwa sababu Wydad anakuhitaji wewe ashinde ili azidi kuja kwenye nafasi nzuri, wewe unamhitaji Wydad ili upate nafasi.
Yes, Wydad anahitajika yeye aweze kushinda na mimi pia nahitaji matokeo. Yaani Wydad anahitaji matokeo na mimi pia niko nyumbani nahitaji matokeo. Kwa hiyo ngoma draw. Kwa hiyo mbinu za mwalimu, timu itakayokuwa bora tactically dakika 90 ndio ambayo itapata ushindi, na sisi tuna amani kutokana na muunganiko ambao umeanza kujongea hivi karibuni kwenye kikosi chetu. Maeneo mengi yamekuwa imara. Mbinu za mwalimu Benchikha, Abdelhak Benchikha pamoja na benchi yake la ufundi pamoja na spirit ambayo imeanza kurejea ndani ya kikosi cha Simba. Fitness level imeanza kuja, imejongea. Sasa hivi unaona wachezaji wa Simba wanacheza, wana sprint kwa speed na work rate ile ile kwa asilimia 90 mwanzo mwisho, dakika moja mpaka dakika 90. Maana yake lile eneo la fitness ambayo ilikuwa inapwaya ndani ya kikosi cha Simba sasa wao limeanza kufanyiwa kazi kwa kupitia huyu mmoja, huyu mwalimu anaitwa Kamari, ni bonge moja ya fitness coach. Kweli zamani ulikuwa unaona Simba ikicheza first half inakata upepo kabisa, hasa dakika 60 mpaka 65, lakini sasa hizi dakika ya kwanza mpaka ya mwisho Simba na sprint inafanya mpira wa kasi, direct football, wanakaba kwa wakati, wanazuia kwa wakati, wanashambulia timu yote, wanakaba timu yote. Kikubwa ni mwalimu Benchikha kufanyia kazi kwenye eneo la finishing, maana yake kwenye eneo la ushambuliaji ndio ambako kunazalisha makosa mengi. Ukiangalia leo overall performance, kipindi cha kwanza tumedominate soka. Ukiangalia zile tunasema ni ball possession asilimia 62 kwa 38 first half, huku complete pass tukipiga pasi 139 complete, incomplete zilikuwa 60 tu peke yake. Alafu ukiangalia chance ya kutengeneza kufunga magoli tumeweza chance 7 kipindi cha kwanza, lakini tumepata goli hili goli moja, maana yake chance 6 tumekosa. Total number of shot kuelekea kwenye goli. Kama tutakuwa na idara nzuri ya kutengeneza nafasi kama hivi, halafu hatuna good finisher kwenye eneo la mbele, maana yake tutafeli pakubwa. Kikubwa ni call up kwa mwalimu Robertinho, mwalimu Benchikha aweze kuwaandaa washambuliaji wake vizuri, hasa Jimmy Bareke pamoja na Moses Phiri na hawa ambao wanao wanategemea kwenye eneo la ushambuliaji, namna ya kuweza kuzitumia nafasi as much they can na kuweza kuziconvert kwenda kuwa magoli. Umeona second half tumekwenda total number of shots zilikuwa 8, maana yake off target zilikuwa chance 3 and off and on target zikawa 8. Katika zile 8 chance ambazo tumetengeneza ni chance 2 peke yake ambazo tumeweza kufunga. Maana yake tuna ratio mbaya kwenye eneo la ushambuliaji. Kama tunapata chance 8 tunafunga 2, maana yake sio good number ya ratio nzuri ambayo washambuliaji wanapaswa kuwa nao. Kikubwa umeona nafasi ambayo amepoteza Moses Phiri ya wazi, umeona nafasi ambayo amepoteza Sadio Kanouté, kapewa ina pass kila pale ya mwisho anapiga anapata off target, unaelewa? Kwa hiyo kikubwa mwalimu ajikite hapo. Kwanza kutengeneza nafasi na kuzitumia kwenda kwenye magoli. Hapo ndio kuna shida. Otherwise tumecheza vizuri hasa eneo la defensive midfield ambayo ilikuwa very compact. Fabrice Luamba Ngoma akipeana Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin kwenye eneo la katikati was very fantastic. Na mimi Ukiniambia man of the match leo alikuwa ni Fabrice Fabulous Ruamba Ngoma.
Sio Kanuti.
From hakuwa Kanuti. Man of the match ni Fabrice Fabulous Ruamba Ngoma. Huyo ndo man of the show. Yaani leo ndo alikuwa muhimili wa timu, timu ichezeke. Yeye ndo alikuwa good link, alikuwa ndo kiungo ambaye anaamua kulishape the team. Fabrice Luamba Ngoma. Accuracy, namna ambavyo anapiga pass, namna ambavyo anaipeleka timu mbele, namna ambavyo anailink timu kutoka kwenye eneo la nyuma, kwenye build up phase, kuja kwenye progression phase, concentration phase, pamoja na kwenye eneo la umaliziaji, maana yake finishing. Kwa hiyo huyo ndo mimi man of the match wa leo, Fabrice Fabulous Ruamba Ngoma.
Dr. Mohamed, asante.
Kila la heri.